Hii ni Life TV. Karibu katika dondoo za vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Kikubwa asante kwa kuwa pamoja na sisi, basi usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata notification kwa habari mpya ambazo zinawekwa hapa Life TV. Ni tarehe 8 ya mwezi wa pili mwaka 2022. Tunaanza kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia, wananchi amkeni, msitumike, aonya watendaji, atarudisha mchaka mchaka wanyooke, atoa msimamo wa fedha za miradi, udhibiti ufisadi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti ya Habari Leo. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika biashara Tanzania Rwanda yafikia bilioni 635, habari katika ukurasa wa 3, huku gazeti hili likiandika Dr. Mwinyi akerwa wananchi kucheleweshewa haki, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika serikali yacharuka bei vifaa vya ujenzi, habari katika ukurasa wa 3. Shahidi Mbowe alishiriki vikao vya ugaidi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Huku gazeti Habari Leo likiandika TPA yajivunia ufanisi bandari ya Tanga, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi, simamieni misingi ya haki, asema penye usawa hakuna migogoro. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika adhabu ya papo kwa papo itapunguza uzembe waziri, habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika mbunge wa Gando aipiga tafu Fidel Castro, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Huku gazeti Zanzibar Leo limeandika watu 10 wafariki kwa kimbunga Madagascar, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Majaliwa apongeza maandalizi ya sensa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika mgombewa walilia nishati ya umeme, habari katika ukurasa wa 15. Mitaala ya elimu kuimarishwa kukabili ushindani wa ajira, habari katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika ahukumiwa kulipa 300,000 kwa kukiuka sheria za barabarani, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Zanzibar Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tuitazame gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele, waziri acharuka bei ya vifaa kupaa, ni vifaa vya ujenzi, vyakula, vinywaji, aonya wauzaji akisema uhujumu uchumi, aagiza bei halisi ndio zitumike. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Sabaya adai kuporwa mali na TAKUKURU, habari katika ukurasa wa 5. Maofisa polisi wanaodaiwa kuua kortini, habari katika ukurasa wa 4. Na katika gazeti hili limeandika Samia acha sindano 6 ziarani Mara, habari urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi, huku gazeti Mwananchi likiandika fursa tele kwa wanawake, habari katika ukurasa wa 23. Huku gazeti Mwananchi likiandika aliyefungwa enzi za Nyerere akasamehewa na Samia ni mwanajeshi aliyehukumiwa kifo, azungumza na Mwananchi akieleza yaliyomkuta tangu wakati wa marais Mwinyi, Mkapa, Kikwete, Magufuli. Habari kwa urefu zaidi ipo katika ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu ninalo gazeti Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia urais 2025 wa sira, asema wananchi Mara wampongeza kwa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi na kumuunga mkono. Wavutiwa na maadhimisho ya miaka 45 ya CCM kufanyika Mara kwa kumuenzi hayati Mwalimu Nyerere. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika Dr. Mwinyi atoa maagizo matatu siku ya sheria. Ni maagizo gani hayo? Kurasa za ndani za gazeti hili limeandika kwa urefu zaidi. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia aigeukia TAKUKURU, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. TMA yatoa tahadhari kimbunga Batra, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti Uhuru likiandika mipango ya kukuza ajira nchini hii hapa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika naibu waziri Masanja akoleza moto wa utalii. Lakini pia gazeti hili limeandika hatua 6 kudhibiti upandaji bei bidhaa, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali ya charuka yaonya uzalishaji ni wa vifaa vya ujenzi, vinywaji baridi kutokana na kuadimika, kupanda holela kwa bei ni baada ya matokeo ya tathmini yasema unasababisha maumivu kwa habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika Rais Samia neema kwa walimu yaja, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Askofu Jimbo Katoliki Singida akemea mauaji, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika kicheko kwa wawekezaji waitwa kununua hati fungani, habari katika ukurasa wa 17. Viongozi wa Afrika walalamikia wimbi la mapinduzi barani, habari katika ukurasa wa 19. Huku gazeti Majira likiandika Samia ataka wakaguzi wa ndani kudhibiti mchwa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe Jumanne ya leo, habari iliyopewa kipaumbele ni kesi ya Mbowe, askari hatukushuhudia akipanga kufanya ugaidi, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika polisi wa Mtwara kortini tena leo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Wasira Samia anatosha 2025, rais aagiza wakaguzi wa ndani kuhamishwa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Kiswahili rasmi kutumika vikao AU, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti Nipashe ni kijana adaiwa kuua kaka yake kwa kisu, habari katika ukurasa wa 4. Sheria mpya utakatishaji fedha yapendekezwa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kampeni ya mlangoni TRA yaibua wafanyabiashara, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele michezo na burudani limeandika Simba yataja sababu kukosa mabao ligi kuu, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamhuri lenye husema tunaanzia wanapoishia wengine. Habari iliyopewa kipaumbele ni polisi kudhibitiwa, sheria yawaondolea mamlaka ya kukamata tena aliyefutiwa kesi, DPP azuiwa kufungua kesi hadi upelelezi ukamilike, masharti yalegezwa, uhujumu uchumi sasa ni kuanzia bilioni 1, awali hata shilingi 1 ilihusika. Mawakili watoa mazito, wapinga kifungu cha 47A kuwapa polisi meno, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Gazeti Jamhuri limeandika mwekezaji anyimwa hati kwa miaka 25 kisa kukataa kutoa rushwa kwa maofisa wa TPSRC, habari katika ukurasa wa 3. Tusijadili uspika bali mwelekeo wa bunge, habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 12 wa gazeti Jamhuri. Jamhuri limeandika zuio la picha maeneo haya si la haki, habari katika ukurasa wa 15. Dr. Mwinyi ataka mabadiliko, habari katika ukurasa wa 19. Huko gazeti Jamhuri likiandika polisi kujichunguza mauaji na kututania, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika makala katika ukurasa wa 19, jamii ikomeshe mauaji haya, RC Happy aongezewa makali, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamhuri. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mchezo mchafu Ngorongoro, wanaharakati wahongwa kuhakikisha wanaiua Ngorongoro na Serengeti. Wanaharakati hao wa kimkakati wajazwa kuendesha magenge ya utukanaji mitandaoni, kurubuni vyombo vya habari, watumia kigezo cha umasai umaskini kuzuia utunzaji wa hifadhi ili kufanikisha mipango ya hifadhi nchi jirani. Mzungu aliyeapa kuiua Ngorongoro akurupuka, ashusha uzushi na uzandiki mitandaoni akitokea Ulaya. Asasi ya kizalendo ya Meora yakaza msimamo, yasisitiza itasimama kidete kuwatetea Wamasai na kupigania hifadhi na utalii ndani ya Ngorongoro. Mwanahabari Kitenge Oscar upongezwa kila kona kwa uzalendo wa kusema ukweli juu ya ongezeko kubwa la watu mifugo ndani ya Ngorongoro. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika Rais Samia andika historia Bunda, azindua mradi mkubwa wa bilioni 10 kuzalisha maji safi na salama lita milioni 15. Awali uzalishaji ulikuwa lita milioni 3 huku mahitaji yakiwa lita milioni 9. Wananchi wampongeza kwa kupeleka fedha za maendeleo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Awapa kibarua wakaguzi wa ndani TAKUKURU kufichua ubadhirifu, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika walimu chapeni kazi, mazuri yanakuja, ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari umeandika kwa urefu zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani Jumanne ya leo, tukianza na gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kisa ubingwa mastaa 9 washtukiwa, Nabi awataja, aita kikao kizito fasta. Habari katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Kumbuka mchezo unaofuata ni Mtibwa Sugar versus Yanga. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba ase kazi imeisha, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti Mwanaspoti likiandika wangepigwa umeisha, habari ni katika ukurasa wa 14. CR7 aibua gumzo Man United, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika Senegal ni raha kinoma, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika hey, GSM wachomoa betri, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti Mwanaspoti likiandika FIFA World Cup 2021 leo Jumanne ni Palmeiras vs Al Ahly, mchezo utachezwa saa 1:30 usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame gazeti Sport Extra Jumanne ya leo. Habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga ya muhamisha nyumba Morrison, ni ile aliyopangiwa na Simba. Habari kwa urefu zaidi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, huko gazeti Sport Extra likiandika Mkude afanya balaa Simba, bosi ashusha presha Yanga, atupa kombora Simba. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pablo sasa ubingwa upo wazi, GSM yajitoa udhamini ligi kuu bara. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Aliyempa bao Chama arudishwa darasani. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra Jumanne leo, huku gazeti Sport Extra likituacha na ratiba hapa. Burnley vs Manchester United ni leo Jumanne saa 5 kamili usiku, huku Manchester City vs Brentford ni Jumatano saa 4 na dakika 45 usiku. Hii ni Life TV. Asante kwa kuwa pamoja na sisi. Basi usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata notification kwa habari mpya ambazo zinawekwa hapa Life TV.